Naam. Ungenipa muda kidogo na kazi nzuri nzuri. Ungenipa kanafasi kidogo, kuna kazi naifanya.
Hapo nitakupigia baada ya muda.
Namna nini?
Sawa.
Piga tochi ya simu yako. Mayai ya kienyeji huwa yanakuwaga shilingi ngapi?
20,000.
20,000. Na yana wateja wengi.
Sana.
Lakini anafika salama kweli kutoka Singida mpaka Dar?
Kuna wanajinsi wanavyonipakia kwenye box. Wanakuwa wanaweka kama maranda hivi. Kwa hiyo wanafika salama tu.
Mm.
Ila tu ubaya wake unatakiwa uweke kwenye friji. Usipoweka kwenye friji yanaharibika.
Mm.
Mm.
Au ununue ule hapo hapo. Lakini sasa hiyo si moja moja, kama mawili matatu
E, kama hauna friji. Ila kama una friji unaweka kwenye friji, anakaa hata mwezi mzima.
na hayaharibiki.
Hayaharibiki.
Unaweza kununua kipimo kingine?
Sawa.
Mm. Okay, hapo sawa. Sasa kwa sababu tumeleta kipimo kingine, kuna mstari ubazi huu kidogo uko juu, ubazi uko haupo, umekatika, na unatakiwa uwe sawa.
Mm.
Hata kama utakuwa umepungua upungue sawa, hata kama umezidi uzidi uko sawa. Sasa nataka tuthibitishe, je, kipimo cha pili kitatoka kama hichi au kitakuwa tofauti, ili tuwe na uhakika wa jibu tunakusudia kuzungumza. Na utapopima kipimo chochote ukiwa na mstari mmoja umekatika mwingine kama una uwezo unanunua kipimo kingine unataka kuthibitisha.
Mm.
So lazima mstari mmoja uchore hafifu au uchore uko kati au uchore umekoza. Inatakiwa kitoe hivyo, lakini hakitakiwi kitoe huku kumekwisha huku bado
Mm. Nitaitoa yote complete.
hiyo imenyooka. Ndio kusema tuombe kingine ili tuthibitishe, je, na hii itakuwa kama hichi au hii itakuwa tofauti.